Tuweze kuona mara. Lakini sasa hivi nataka tujifunze kitu kinaitwa nini? Vita vya nini? Ili uweze kupigana vita vya kiroho lazima uwe mtu wa rohoni. Kwa sababu vita inapigana katika ulimwengu wa roho. La hii vita unaipigana mtu wa rohoni tu. Mtu wa mwilini kupigana hii vita na kujiletea matatizo makubwa sana. Ni matatizo makubwa. Japo hii vita inafanyika katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo tunayaona katika ulimwengu wa mwili. Si kuna mtu ananisikia hapa ndani? Tunayaona wazi katika ulimwengu wa nini? Wa mwili, yanaonekana physically kabisa matokeo yake. Haleluya. Nasema haleluya. Paulo anasema maneno haya. Anasema piga vita vile vizuri vya imani. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Piga vita vile vizuri vya imani. Akisema vita vya imani ndio hivyo hivyo vita vya kiroho, vita vya kulinda imani. Now, hapa kuna kitu lazima mjue kwamba nilisema, nitarudia tena, nilisema tangia Jumatatu, nitarudia tena kwamba shetani hapigani na wewe kwa sababu ya pesa zako. Apeleke wapi? Unajua sawa sawa na nyani. Nyani ukichukua milioni 1 iweke hapo, ukachukua na ndizi uweke pale, anaacha milioni inaenda kwenye ndizi. Shida ya nyani ni ndizi, sio hela. Si mnanielewa? Shetani hahitaji, si kwa sababu hapana. Yeye anakupiga kwenye imani. Na ndio maana unakuta anakuwekea, unakuja unajikuta una ugumu wa kusoma neno, una ugumu wa kuomba, una ugumu wa kuja kanisani, uko lazy lazy tu, uko na upinzani upinzani. Yaani kuna vitu anakuwekea, unajikuta uko against hata mchungaji. Kimya kimya, hata umwambie mtu. Sababu nasema nikisema hao watanipinga. Lakini nampinga kimya kimya. Kwa unamchukia chukia tu, hata akisema unamwangalia angalia tu. Sababu gani? Umeshaishiwa. Kwa sababu gani? Ni vita vya imani. Paulo anasema pigana vile vita vizuri vya nini? Vya imani. It's a good fight of faith. Na yeye mwenyewe anasema tena hapa kwenye Timotheo wa pili 4:7. Timotheo wa pili 4:7 tuweke hapo. Yeye mwenyewe anasema, anaagiza hili jambo, lakini yeye mwenyewe anasema alichokifanya. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa vita vyote vilikuwa kuhusu nini? Imani. Nasema na mtu mahali hapo. Vita vilikuwa kuhusu imani. Wapendwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. There is no how unaweza kupenya kama wewe hujaweza kushinda hii vita ya imani. Hakuna namna unaweza kushinda. Hamna namna unaweza kupenya. Vita ya imani ni vita vya kiroho, ni vita ngumu. Inahitaji umakini, inahitaji utayari, inakuhitaji kujitoa kwako. Sio lelele mama namna hii. Haya maombi ambayo watu wengi wanafanya thinking kwamba ndio wanapigana na shetani, wanapoteza muda. Nasema haleluya. Na tukasema kwamba vita hii inahitaji kuwa empowered, inahitaji kuwezeshwa katika ulimwengu wa roho. Hauishindi tu, tunawezeshwa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, twende. Mstari wa 4 na wa 5, Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Thank you Jesus. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Anasemaje ahadi gani hiyo? Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Now watch here. Anasema rudisha mstari wa 4 pale. Anasema hata alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo walisikia kutoka kwake. Kwamba hiyo ahadi inasemaje mstari wa 5? Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa mstari wa 8 anakuja kusema kinachotokea hapa kwenye kubatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nini? Mtapokea nini gani? Sasa unapokea nguvu ya kukuwezesha. Now watch here. Baada ya Yesu kupaa, kabla hajapaa aliwaambia wanafunzi wake, mimi ninaondoka katika hizi siku chache, kabla mjapokea hii nguvu, Roho Mtakatifu hajaja kuwajaza nguvu, msitoke ndani. Msitoke ndani kabisa. Msiende nje. Kwa sababu wangeenda nje wangekutana na ule upinzani. Wangekutana na watu wanaowafahamu. Wataanza kuwa challenge. Yuko wapi yule jamaa yenu? Mna mambo yanakwendaje bana? Hayupo sasa. Hawakuwa na nguvu wala na neno la nguvu la kupingana na ule upinzani. Wote wangekata tamaa. Sasa ili wasikatishwe tamaa, aliwaambia msitoke ndani. Sababu hii vita muiweze mkiwa peke yenu. Problem ya kanisa, watu wanapigana vita wakiwa peke yao.
Kwa sababu tu amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaanza kupambana na mashetani na vitu gani? Huwezi kupigana hii vita peke yako. Lazima uwe empowered. Lazima uwezeshwe. Lazima ujazwe nguvu. Na hii nguvu ndio inakuja kukuwezesha. Kwa sababu shetani anapokuja kupambana na wewe, au ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa roho, kumbuka na wenyewe. Hauji kupambana na huu mwili, haiwezekani. Inatafuta chenye nguvu kilichoko ndani yako. Kama hakipo unafagiliwa wewe. Si mnanielewa? Lakini kwa sababu tunapewa nguvu, Roho wa Mungu akae ndani yetu, hupigana kwa ajili yetu, hutupa nguvu ya kushinda. Maneno ya vinywa vyetu yanakuwa ni yenye nguvu sana, yenye athari kwenye ulimwengu wa giza. Nasema na mtu mahali hapa. Lakini maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa ambacho ni kikavu, moyo ambao ni mkavu, hauna chochote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, doesn't work. Unaweza ukataja Yesu mara ngapi? Hata kwenye Matendo ya Mitume unakumbuka kuna wale jamaa walienda wakasema kwa jina la Yesu yule nani? Wakina Paulo, si ndio? Wakasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Kwa sababu unapotaja jina la Yesu lazima umelibeba. Ulitaji halikai kwenye kinywa, linakaa kwenye moyo. Kwa sababu unapolitaja naye anaangalia kama kweli umelibeba. Anachokiogopa ndio ulichokibeba, haogopi maneno yako. Hapa nasema na watu hapa. Nasema na watu hapa. So you have to be very, very careful kwenye vita vya kiroho. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi wangu. Anamaanisha nini? Yaani kila mtakapotembea hata mtaani sasa, mtaanza kuportray picha ya Kristo. Yaani yule Kristo aliyekuwa anamuona wanaanza kumuona ndani yenu. Yule Yesu Kristo alikuwa anaonekana anaanza kuonekana ndani yenu. Naweza mkaona vita ilivyo hii. Sio mnanielewa ninachokisema hapa? Unajua, ngoja nikwambie, wale ni watu wamekaa na Yesu zaidi ya miaka 3. Usiku na mchana wanakula naye, wanaomba naye. Anafundisha neno. Wako karibu namna hii, bado hakuwaacha peke yao. Bado hakuwaruhusu kutoka. Unajua kuna ile andiko Yohana 1:12, niwekee ile. Kabla sijaenda kwenye kina ninachoweza kuzungumzia leo. Yohana 1:12. Common scripture hii kila mmoja. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliamini jina lake. Sasa watu wengi wakisoma hii wanafikiri hii ndio uwezo wa kupambana na Ibilisi. Unapompokea Yesu Kristo, the moment unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, there is a certain power inaingia ndani yako. Roho Mtakatifu anaachiliwa ndani yako kwa kipimo fulani. Hiki kipimo ndio kinaitwa uwezo. Bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Sasa huu uwezo unapokuja ndani yako, kazi yake imeelezewa pale. Anasema uwezo wa kufanyika watoto. Huu ni uwezo wa kufanya ukue kuwa mtoto wa Mungu, sio uwezo wa wewe kupambana na nguvu ya giza. We together here. Sio mnanielewa mpaka hapo? Sio uwezo huo ambao mnafikiria nyie. Hasa ndio maana ukuta watu wengi sana baada ya kuja kwenye mkutano pale, nani anataka kumpokea Yesu, akanyosha mkono, njoo mbele, wakaja. Sema Yesu, Yesu leo leo nakupokea, nakupokea. Natubu dhambi zangu. Akitoka hapo, anatoka bana anatafuta kwa jina la Yesu. Mapepo kuisha habari, wako chali. Kuna watu wengi sana wanakuja kanisani lakini wako chali. Ile nguvu haipo. Sababu gani? Walifanya kama mchezo wakapigwa. Lakini ufufuo bado upo. Bado revival ipo kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Aina ya kwanza ya vita ambayo nataka tujifunze na ndio ya muhimu zaidi ni vita ya ndani. Andika vita ya ndani. Inward war. Vita ya ndani. Vita ya ndani. Hapa kuna aina mbili, vita ya ndani na nje, lakini tunadili na vita ya ndani. Naomba Warumi sura ya 7 hapa. Mstari wa 14 mpaka 23. Warumi sura ya 7. Tunaanza. Sikiliza maneno haya. Wote nataka tufuate maneno haya. Usifanye chochote, sikiliza haya. Tunasoma, unasikia. Soma na wewe haya maneno. Sawa sawa? Kwa makini sana. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Twende. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Nasikia maneno hayo?
Nasikia maneno hayo? Twende mbele tena kidogo. Anasema lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema. Sawa sawa. Sasa hapa ni ngumu kuelewa, lakini twende utaelewa vizuri hapa. Twende mbele. Basi sasa mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile basi si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile nini? Dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa hapa anazungumzia members of the body. Sawa sawa. Na hapa anazungumzia nafsi inavyofanya kazi among the members of the body. Sawa sawa. Twende mbele. Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kumbuka ndani ya mwili. Sawa sawa. Halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Sawa sawa. Kutaka na angalia, kuna wawili wanazungumzwa hapa. Kuna mmoja anataka, lakini kuna kitu kingine mle ndani. Haya, twende. Anasema kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Mbaya sana, eh? Sawa sawa. Moyo wako una kiu ya kufanya kitu. Sawa sawa. Lakini unajikuta unafanya kilicho kibovu, sio kile ambacho ungependa kufanya. Twende tena mbele hapo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mnasikia maneno haya? Twende mbele tena. Mstari wa ngapi huo? Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Bado mistari mingapi? Bado miwili. Bado miwili. 22, twende. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Sasa utu wa ndani anaozungumzia ni wapi? Rohoni. Sawa sawa. Lakini sasa twende, anasema mstari 23. Anasema lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo. Si mnanielewa hapo? Mnanielewa? Sasa tunataka tuwe halisi kidogo hapa. Come on. Usisinzie. Tuwe halisi hapa. Acha kulegeza macho hapa katikati ya watu. Amen. Huyu Paulo anazungumzia, hii ni experience. Yeye kama mwanadamu amepitia haya. Unampenda Yesu? Yes. Umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Ndio. Umeokoka? Haina ubishi. Unataka kuyafanya yaliyo mema. Unataka kufanya yanayompendeza Mungu. Lakini kila siku unajikuta lile usilolipenda ndio linakuja mbele. Lile ambalo ungependa liwe haliji. Katikati yetu labda niulize, uliwahi kupitia au unapitia haya kwamba unajikuta kuna kitu upende ukitenda, lakini alafu kuna kitu unapenda ukitende. Kile usichopenda kukitenda hakiendi. Kile usichokipenda chepesi. Huko hapa ndani tupo, eh? Mmeokoka? Hata wewe? Mimi ndio, wewe? Wewe ni safi, eh? Wewe hamna shida. Sasa kwa nini haya maneno anasema haya? Anasema among the members, ile Kiingereza kama among the members of my body, kwenye viungo vyangu vya mwili. Sawa sawa. Okay, tuchukulie kwa mfano tamaa. Sawa sawa. Hakuna mtu anapenda tamaa mbaya. Hayuko anayependa tamaa mbaya. Lakini unajikuta unasoma Biblia kabisa. Wakati unasoma Biblia, tamaa inakuja. And you are reading the Bible. Hausomi novel. Unasoma, am I lying here? Unasoma, no, let's be real. Kama tunataka kuvuka tuwe nini? Halisi. Unasoma Biblia, umeamua leo unasoma Biblia. Nataka kuwa mwema, nataka kucontrol mwili wangu kabisa 100%. Nataka kungoka kabisa kwenye haya mambo. Me, I want to be this. Sawa sawa. You are a good person. You are a very good person. Wewe ni mtu mwema sana kwenye utu wako wa ndani. Lakini among the members of your body kuna kitu kingine kinaendelea. Nafsi Bado inatembea, ina control baadhi ya vitu kwenye maisha yako. Nafsi, nakumbuka nimesema nafsi, sio roho. Nafsi. Roho yako inataka ufanye kilicho chema ambacho Mungu angependa kuona unakifanya, ambacho hata unajua hiki ndio sahihi, hiki sio sahihi, lakini among the members of your body unasikia kutekenywa. Na ukiwa unasoma kabisa Biblia, mwingine huko hapa umesoma leo, nasoma Wakorinto sura ya 7, anasema tupeni nafasi mioyoni mwenu, linakuja jambo. Sawa sawa, linakuja jambo. Sasa ngoja niwaambie, wengi Wakristo wengi wanaishia kukemea. Sawa sawa, wanaishia kufanya nini? Kwa jina la Yesu, sitaki hii hali tena, kwa jina la Yesu. Haitoki hii kitu, haitoki kwa kukemea. Nilishawaambia hapa duniani hayuko mtu anayeweza kuishinda dhambi akaikataa akaiacha. Hayuko, hajazaliwa na hajatokea na hatatokea, bali tunawezeshwa kwa kuingiza nguvu nyingine kubwa zaidi ya dhambi. Si naelewa ninachokisema hivi? Si mnanielewa? Kama hauingizi hiyo nguvu kubwa, vita hii hutaishinda. Vita vya kiroho. Hiyo ni vita ya kiroho, inakushusha imani yako. Kwa sababu sometimes unapokaa wewe mwenyewe ukijitafakari kwamba mimi nimeokoka, nataka kufanya hivi, nataka kuwa right hivi, kipo najikuta naenda kushoto, jikuta nimeenda nyuma. Kwa nini unaanza kujilaumu? Ndio hapo chanzo cha watu wengine wajinga wanakata tamaa. Lakini Biblia inakuambia hata ukianguka mara 7 bado unainuka. I want to encourage you kwamba bado nafasi ipo. Sawa sawa? Bado nafasi ipo. Mmekuwa wanyonge. Kila mtu anatafakari ya kwake. Some of the people wakifanya kitu fulani wanamkataa Mungu. They think Mungu amefanya nini? Amewakataa. Sasa that's the danger. Hapo ndo danger ilipo. Kwamba kwa sababu umekosea area fulani. Si nasema na watu hapa. Natafuta kukuponya. Amen. Najua kuna watu mnakata tamaa. Sawa sawa. Kwa sababu kuna jambo limekutokea, unafikiri ukija hapa sisi wote tunalijua. Unafikiri sasa watu wananionaje? Hatunakuona vile vile kama zamani. Hatujui hata kama umefanya hilo jambo. Alafu hata Mungu hajakukataa. Mungu is not that stupid. Mungu ni baba, very loving daddy. Sawa sawa. A very loving daddy. Sawa sawa. Mimi nina watoto, I love my kid, my children. Napenda watoto wangu kweli kweli. Na wao wanajua ninawapenda. I don't want them to lack anything. Nataka kuhakikisha wako sawa. Lakini wananikosea sana. Sijawahi kuwaacha. Sasa Mungu anatupenda kuliko hivyo. Si mnanielewa hapa? Yes. Sasa wewe, hivi ndivyo vitu vya kupambana navyo sasa hivi. Sio shetani. Not the devil. Furaha upo? Not the devil. Sio shetani wa kupambana naye. Wakristo wengi sana wame lose point. Wamepoteza kabisa direction. Wow, they are busy with the devil. Mr. Devil has got nothing to do with your life kama umeamua kumwishi Kristo. Atajaribu jaribu lakini hawezi kufaulu sana. Maushindi na kushindwa vyote viko ndani yako mwenyewe. Haleluya. Ushindi na kushindwa vyote viko wapi? Sasa labda nikuonyeshe kitu ambacho nimepanga kukifundisha huko mbele, lakini nikuonyeshe kitu kimoja. Niwekee Wagalatia sura ya 5. Ngoja nikuonyeshe kidogo hiki afu twende mbele. Haleluya. Hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe, nakwambia. Wagalatia sura ya 5 niwekee mstari wa 20 na wangapi? Wa 16 si. Kwanza mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa roho wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Unasikia maneno haya? Anasema muenende kwa nini? Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na nini? Hivi vyote viko wapi? Si viko ndani yako? Si viko ndani yako? Now you can see. Mwili hutamani unashindana na roho. Hakuna hata siku moja mwili wako utakubali kufanya unachotaka wewe. Inabidi utiishwe. Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. You can see now. Hawezi kufanya unayotaka. Lazima mmoja ashinde ndio akudrive kupeleka kwenye anachokitaka.
Sasa inategemea yupi unampa nafasi. Ukikaa ukibweteka, nafsi inakuwa na nguvu. Ukibweteka, nafsi yenyewe haihitaji, haichochewi, yenyewe ipo tu. Sawa sawa. Roho yako ndio inatakiwa kuwa empowered. Kama sio mtu wa kujaza neno la Mungu kwenye roho yako na kuhangaika kupambana kuliishi, hauwezi kuwa na nguvu ya kushinda hapo. Hapo ni nafsi itatawala tu. Roho yako haiwezi kuwa na utawala. Nasema na mtu mahali hapa. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Sio lazima, unajua anaposema nini, mkiongozwa hampo chini ya sheria. Sio mtu wa kujichunga, nisifanye hiki, nisifanye hiki. Salvation is natural. Sio sheria. Sheria ni ile swala la kujichunga kwamba nisifanye hiki, nitamkosea Mungu, hiki nitamfanya hiki. No, no. Roho Mtakatifu kama ametawala, yeye ndo anakudrive. Haujihami na hiki ili usifanye hiki. Tunajihami na hiki na hiki kwa sababu hatujapata full control ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Unaelewa ninachokisema hapa? Nakufundisha kitu cha maana. Mnanielewa ninachokisema hapa? Ndio maana anasema, ndio maana mnakuwa chini ya sheria. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini Wakristo wangapi wako chini ya sheria? Tunaishi kwa kujihami.